Karibu Masanja TV, jina langu naitwa Morris Mwang'onda, nikukaribisha magazetini leo ikiwa ni siku nyingine tena tarehe 2 ya mwezi wa 4, siku ya pili kabisa tangu tumeanza mwezi wa 4 mwaka 2019. Nimshukuru Mungu na nikushukuru wewe ambaye umefanyika baraka, umefanyika rafiki, umefanyika ndugu wa karibu sana na Masanja TV. Nikukaribisha magazetini leo. Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne leo inaandika siri mpya maduka ya fedha kufungwa, waziri wa fedha ajibu maswali tata yaliyogubika sakata hilo. Ni habari ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne leo. Lakini hapa kuna habari picha ikimuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza jambo na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wakati akitoa heshima za mwisho kwenye msiba wa marehemu Tryphosa Simon Sanga ambaye ni dada wa mbunge wa Iringa mjini bwana mchungaji Peter Msigwa kushoto, jana jijini Dar es Salaam. Picha ikimuonyesha Rais Magufuli hapa. Hatima ya bunge 23 CF kujulikana bunge la bajeti. Hatima ya wabunge 23 wa chama cha wananchi CUF kutoka Unguja na Pemba itajulikana ndani ya miezi mitatu ya bunge la bajeti linaloanza leo. Hivyo inatokana na taarifa kwamba baadhi ya wabunge hao watajiuzulu ndani ya bunge hili na kumuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho. Ni habari ambayo unaweza kuisoma undani wake kutoka ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu. Zito, tumewasilisha majibu hoja zote za msajili, ni ukurasa wa pili wa Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini upande wa michezo yenyewe, Amunike anika vigezo kuitwa Taifa Stars, amfagilia Fei Toto asema akiongezewa mavitu hata Barcelona anaweza kukimbiza. TFF uchaguzi mkuu Yanga Mei 5 ni habari ambayo pia unaweza kusoma kutokea Mtanzania Fikra Kinifu siku ya leo ukurasa wa 22. Namaliza nalo hivyo. Na kamata gazeti jingine mkononi mwangu hapa, si jingine bali ni Nipashe Mwanga wa Jamii, na lenyewe linasema JPM aitaka TRA kupanga viwango kodi inayolipika. Wananchi majeruhi askari polisi watatu walikuwa wakimuokoa mtuhumiwa ujambazi lakini akauawa. Ni habari ambayo unaweza kuendelea nao kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe siku hii ya leo. Na hii hapa pia ni inaonyesha habari picha ambayo Rais Magufuli akizungumza jambo na mbunge wa Arusha mjini Chadema kutoka chama cha Chadema Godbless Lema baada ya kutoa heshima za mwisho kwenye msiba wa marehemu Tryphosa Simon Sanga ambaye ni dada wa mbunge wa Iringa mjini kutokea chama cha Chadema mchungaji Peter Msigwa kushoto Kimara jijini Dar es Salaam siku ya jana. Picha imepigwa. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye magazeti karibu yote kwa siku hii leo. Hoja sita kutikisa bunge, ukurasa wa 3. Mashirika 65 ya mjia juu msajili vyama vya siasa, ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti hili hili ukurasa wa pili. Na kwenda moja kwa moja upande wa michezo, anasema Yanga warudishiwa Tiboroha Igangula, au sema akili jeshini aipoteza Mazembe, apanga kushusha kikosi tofauti kesho, huku akieleza kila mechi ushindi lazima. Inaandika hivyo Nipashe na namaliza nalo hapo. Na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo, anasema hali ya hewa TMA yanika siri ya mafanikio utabiri wa mvua joto. Ni habari pia mwana kusoma kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Serikali yashtukia mtandao wa hatari wa wizi wa dhahabu. Waziri auanika hadharani, yumo mmiliki wa kiwanda cha uchenjuaji dhahabu, maofisa wa madini watuhumiwa wote sasa mahakamani inawahusu kwa mashtaka ya kuhujumu uchumi wa nchi. Ni habari ambayo inachukua nafasi kubwa sana leo, lakini unaweza kuicheki kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Upendo wa Rais Magufuli akiwa msibani kwa dada wa Msigwa kushoto akiteta na Lema, inaandika hivyo na yeye imechukua nafasi kubwa sana. Anasema Rais Dr. John Magufuli akitia saini katika kitabu cha maombolezo kabla ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Tryphosa Sanga ambaye ni dada wa mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa, katikati Kimara Dar es Salaam, siku ya jana jana. Wa pili kulia ni mke wa Rais Mama Janet Magufuli na kushoto Rais Magufuli akisalimiana na mbunge wa Arusha. Ni habari picha hii inaonyesha hawa kama inavyoonyesha hapo. Na mimi nimekusogezea moja kwa moja. Waliopanda mbegu Desi mbaroni wajipelekea kudai chao wakaishia kula pingu kwa kushiriki upatu haramu. Maliza hivyo. Nikikamata upande wa michezo, upande wa nyuma kabisa, kocha Simba amtosa Mkude ni siku chache kabla ya kuivaa TP Mazembe. Majali wa kunogesha mbio za Sokoine Arusha, lakini sarakasi mpya uchaguzi Yanga. Habari pia ambayo inachukua nafasi kubwa kutoka ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Majira yenyewe inasema Magufuli aipiga rungu tena TRA ni kwa kuweka viwango vya kodi visivyolipika, matokeo yake watu wengi wanakwepa, asema haridhishwi na utendaji wake, akerwa na kesi za kodi. Ni habari ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 4. Lakini pia habari picha ni ile ile ikionyesha imechukua nafasi kubwa kwenye magazeti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza jambo na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema siku ya jana alipokuwa ameenda kwenye msiba wa marehemu Tryphosa Simon Sanga ambaye ni dada mbunge Wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa. Kwa hiyo ni habari picha ambayo imechukua nafasi kubwa. Madudu ya maduka ya fedha yaanikwa, TAKUKURU yachunguza viashiria vya upigaji matumizi milioni 900. Habari ambayo inapatikana kutoka gazeti la Majira ukurasa wa 11, ukurasa wa 11. Maalim Seif afichua alivyopanga kuiacha CUF. Mtoto mauzauza waitesa familia ya trafiki miaka 8. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira kwa siku hii ya leo. Aha, ukurasa wake wa michezo, uchaguzi Yanga kufanyika Mei 5. Ehe, lakini habari nyingine inasema Okwi awashusha presha Simba. Na maliza hivyo na hili gazeti la Majira kwa siku, unaweza kutafuta nakala yako uweze kujisomea kwa undani kabisa. Simba bwana inaandika hivyo Mwana Sport, Okwi anatoka chuma kinaingia. Lwandamina hausika amaliza mchezo mzima. Chama azua hofu huko, ukurasa wa pili. TFF sasa wapiga danadana uchaguzi Yanga, ni habari ambayo inaweza patikana ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya Mwana Sport kwa siku hii ya leo. Kumradhi. Kindoki avujisha ramani ya ubingwa Yanga. Pogba au Auba kimenuka ligi kuu England. Aubameyang kimenuka ligi kuu England. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili nasema Zali adai bahati itawapa Liverpool ubingwa 2018-19. Dili la Hazard Madrid linamsubiri Zidane tu. Linamaliza hivyo Mwana Sports kwa siku hii ya leo, lakini Bingwa lenyewe linasema Mbelgiji awataja wanaompa kiburi. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kwamba kama kuna wanaodhani timu yake hiyo inaweza kutetereka kwa siku za hivi karibuni. Unaweza kusoma sasa undani wake, nimekugusia kidogo tu. Yanga yahamia Mtwara, Zahera waita matajiri wa Jangwani na Ngwanda sijaona atambulisha watakaoacha kilio Ndanda FC. Amunike Feitoto anaweza kucheza baka. Uchaguzi Yanga Mei 5 form leo ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kutoka katika gazeti ya leo la Bingwa kwa siku hii ya leo. Klopp washukuru mashabiki Liverpool. Mzushi Sosha ampa makavu live Van Gaal. Ampa makavu live Van Gaal. Lewandowski akana mpenzi wake kumzuia kwenda PSG. Inaandika hivyo gazeti la Bingwa kwa siku hii ya leo. Mimi kufikia hapa ninahitimisha kupitia katika kurasa za vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kwa siku ya leo, lakini nikwambie tu Sit Music Sounds Limited, wauzaji vifaa bora kabisa vya kimuziki. Hawa jamaa bwana wanauza vifaa vya kisasa sana na vizuri kweli kweli kwa kutokea. Unaweza kuwatafuta, wanapatikana pale mtaa wa Uhuru na Livingstone Kariakoo. Unaweza kupigia simu kwa nambari ya simu ya 0713577061 au 0786 620301, ama unaweza kuwacheki kwa 0763303657. Watafute Sit Music Sound Limited kama unahitaji kununua kifaa chochote kinachohusiana na muziki, kama ni taa, kama ni nini, vyote yani vinavyohusiana na muziki, connection zake zote unazipata huko. Wana aina mbalimbali ya makampuni, vifaa vya aina ya Yamaha, wana PV, wana Omax, wana Fidec, vitu vingi kuliko unaweza kuwacheki kwa nambari hizo za simu. Lakini zaidi nipende kuwashukuru pia Mr. Chambu Men's Fashion ambao kimsingi ndio ananipendezesha mimi na kunifanya niweze kukaa vyema kabisa. Haya bwana ni maduka mapya kabisa ya jumla na rejareja za nguo za kiume na suti za kisasa zinazoendana na wakati wa kisasa kabisa. Unaweza kuwacheki, wanapatikana Sinza kwa Remi na Sinza Makaburini, lakini pia Shekilango katika Flame za Lego unaweza kuwakuta huko. Watafute hawa jamaa, nguo zao ni gharama nafuu sana. Unaweza kuwatafuta kwa nambari ya simu ya 0712 22 82 22, ama ukawacheki ama kuwafollow kwenye Instagram account yao kama Mr. Chambu, au ukawatafuta kwa nambari yao ya simu ambayo inapatikana kwenye WhatsApp kama 0653 22 82 22. Watafute huko Mr. Chambu Men's Fashion. Ukinunua suti kwa shilingi 380,000 unapata suti hizi mbili, ikiwa na maana makoti mawili, suruali mbili, tai mbili, shati mbili na kiatu unapewa. Kwa hiyo kama wewe ni bwana harusi unataka kwenda kufunga ndoa, basi unapata suti na ya msimamizi wako. Kwa hiyo kwa 380,000 unaweza kuangalia ni gharama gani wamekupunguzia. Nenda pale ukajipatie ofa nzuri kama hiyo. Lakini unapokuwa mteja wao mara kwa mara unapata punguzo la bei na unakuwa unasajiliwa rasmi nao. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kikitokea unaweza kukutana na ofa. Watembelee hawa jamaa Mr. Chambu Men's Fashion. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Zaidi nataka nikuache na kitu hiki. Dunia ina mambo mengi sana. Katika mambo hayo utakiwi kukata tamaa. Wapo watakaotaka kukushusha, lakini kumbuka wapo watakaotaka pia kukupandisha. Sasa lazima uzingatie, ukiona unapigwa sana vita, basi amini unachokifanya ni kikubwa. Lakini ukiona unachokifanya akipigwi vita, basi jua bado hujakaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Maadui wanapozidi kuwa wengi kwenye maisha yako, Ndivyo wanavyozidi kupush mafanikio yako. Lakini unapokuwa na marafiki wengi, wengine pale wanakuwa wanakung'onga na kukufanya waone wewe unafaa ama unaweza, kumbe hakuna chochote. Kubali maadui wengi kwenye maisha. Ni swala gumu kidogo. Kubali maadui wengi kwenye maisha ili iweze kukutia hasira ya kuweza kufanikiwa zaidi. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Maurice Mang'onda ndio jina langu, kwa niaba ya Masanja TV na director Koele Thiamon, nikushukuru sana mdogo wangu kwa kuweza kuhakikisha nimemfikia Mtanzania kwa uzuri na kwa uhakika kabisa. Asante Koele Thiamon, asante Masanja TV, asante kwa wote ambao mmekuwa marafiki wa karibu na Masanja Television. To follow Instagram Masanja__TV, lakini pia tutafute Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Hapa YouTube tunatumia Masanja TV. Bila kusahau, usisahau kusubscribe. Kufikia hapa sina la ziada, ni kuache uwe na siku njema na Mungu azidi kukubariki. Kubali kuwa na maadui wengi mzee. Maadui wengi mama yangu watakufaa kwenye maisha yako. Ukiwa na marafiki wengi wanakung'onga. Ngumu kumeza, lakini ndio uichukue hiyo. Bye.
Masanja Television, we do gospel.